Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeona umeshika Biblia. Wewe ni Mkristo?
Yeah, ni Mkristo ndio.
Kwa hiyo hapo unatoka kanisani au
Nenda kanisani, kwani vipi?
Unaenda kanisani umevaa hivi?
Navaa hivi ndio, kwa sababu Mungu haangalii nguo zangu. Anaangalia moyo.
Ha! Moyo? Yaani Mungu.
Kaka, samahani. Hebu eleza shida yako. Alafu angalia mimi napita zangu naenda kanisani, yeye linasemesha niambia mambo ya kijinga.
Kwani kuna nini? Ewe mwanamke unayependa kwenda mbinguni, achana na mambo haya, yataiangamiza nafsi yako.
Roho ya Yezebeli imepaka dada zetu leo, hawataki tena nguo ndefu na za kulalia, wanavaa mitaani, wamechafua nyuso kwa rangi na nywele za Mungu wamenyoa. Wachungaji wao ni dhaifu sana, hawayakemei haya mimbarani, na wana wa rangi upakwe damu, kachome nguo fupi ujazwe Roho. Nashukuru sikio lako limesikia, hawatanidai damu yako. Wanaongoza kwa hereni mikufu ni wanaodai kuwa Wakristo, wanaongoza kwa suruali vimini ni wanaodai kuwa Wakristo, wanaongoza kwa mawigi rasta ni wanaodai kuwa Wakristo, hawajui vyote vimetoka kwa shetani, ameapa kuziangamiza nafsi zao. Na wana wa rangi upakwe damu, kachome nguo fupi ujazwe Roho. Nashukuru sikio lako limesikia, hawatanidai damu yako.
Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 mpaka 37. Yezebeli ndiye mwanamke wa kwanza kupaka rangi. Sikia yaliyompata msikilizaji.
Yezebeli kawa kitoweo cha mbwa, wakashindwa kula na hizo rangi, wakaziacha ziwe maonyo kwako. Usipotubu utaliwa na moto, kama Mungu asipokuangamiza, itabidi atubu kwa Yezebeli. Swali, je, Mungu anaweza kutubu? Ni bora we utubu, acha ulimwengu na wana wa rangi upakwe damu, kachome nguo fupi ujazwe Roho. Nashukuru sikio lako limesikia, hawatanidai damu yako. Na wana wa rangi upakwe damu, kachome nguo fupi ujazwe Roho. Nashukuru sikio lako limesikia, hawatanidai damu yako. Na
Mamilioni ya wanawake wanakataliwa lango la mbinguni na kutumbukia kuzimu kila siku kwa sababu ya vipodozi, urembo, nguo fupi, suruali, vitu ambavyo Yezebeli alivileta duniani kwa ajili ya kuwanajisi wanawake.
Ndugu dada, hebu tubu, acha vitu hivyo, usije na wewe ukashuka kuzimu. Isikia sauti hii, hebu piga magoti, omba rehema kwa Mungu kwa hayo yote uliyoyafanya, kama unataka kuingia mbinguni. Mungu akubariki sana. Asante.
Nashukuru sikio lako limesikia, hawata